Hapa ni katika mwalo wa Mswahili jijini Mwanza, eneo maarufu kwa uvuvi wa dagaa na samaki, lakini kero ya harufu ya uduvi inawachanganya wakazi wengi hapa.
Kiukweli ni kero, yaani hasa pale wanapoanika alafu ikatokea kwamba mvua imenyesha na kukawa kama haujakauka, harufu inakuwa ni kero, hasa sisi tunaokaa karibu na eneo hili hapa, yaani unajisikia vibaya, yaani unajisikia vibaya.
Pamoja na kero hizo, wachuuzi wanasema hawana sehemu ya kwenda kwa kuwa mahali hapo ni eneo pekee linalofaa kwa shughuli hiyo. Hata hivyo, uongozi wa mtaa huo unakiri kupokea malalamiko hayo na kuwa hawawezi kuwaondoa kwa kuwa kazi hiyo imesababisha kuondoa vibaka mtaani.
Kero kweli zilikuwepo, lakini tulikaa na wananchi vile vile tukawaelimisha, kwa sababu ilikuwa ni kweli tunakeleka, lakini ilikuwa ni moja ya kusema wale wanajikwamua pia kimaisha, unaona, kwa sababu kuwafukuza pale, kuwaondoa pale, unaona, ni sawa na kukaribisha wizi tena mtaani au kuwa na vibaka mtaani. Unajua.
Meya wa jiji la Mwanza Constantine Sima amesema ipo mikakati iliyowekwa na halmashauri ya kujenga soko la kisasa litakalosaidia wajasiriamali hao kupata sehemu ya kuanika ambalo litajengwa mwambao mwa Ziwa Victoria.
Moja ya kitu ambacho kimekuwa ni changamoto sana ambapo imekuwa kikilalamikiwa na wananchi ni ufanyikaji wa biashara au kuwepo kwa soko lisilo rasmi pale mwalo wa Mswahili. Lakini sisi kama halmashauri ya jiji la Mwanza tayari kupitia ufadhili wa Benki ya Dunia tumefanikiwa kupata miradi miwili ambao ni mradi wa barabara ya kilomita 14 inayotoka Buhongwa mpaka Igoma, lakini jambo la pili ni utengenezaji na ukarabati wa mwalo wa Mswahili ambao tayari mzabuni ameshatangazwa, mzabuni muda si mrefu anatangazwa kwa ajili ya kwenda kufanya upembuzi yakinifu hususan kuhusiana na gharama ambazo zitahusisha ujenzi wa mwalo huo.